Kila mtu anatamba kwa upande wake, lakini kuna sababu nyingi za Ali kuzungumza kitu kama hicho, kwa sababu yeye ni kiongozi wa klabu.
Ikiwemo
Automatically hawezi kukaa kinyonge. Yaani hawezi kukaa naye akazungumza kama sisi. Kwa hata kama anajua kwamba anaenda kucheza mechi ngumu, atasema anaenda kucheza mechi nyepesi ili kuwatia moyo mashabiki, wanachama na wachezaji kwa ujumla. Ni ngumu yeye kama kiongozi wa Yanga kuja kusema, unajua tunaenda kucheza mechi nyepesi sana, au tunaenda kucheza mechi ngumu sana. Hapana. Yeye atazungumza kwenye mazingira ambayo yatabaki kuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo iwe wamefungwa wameshinda, vyote vitatokea na ataeleza pia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Ali mwenyewe anajua mechi ambayo anaenda kucheza ni mechi ngumu. Hayo maneno ambayo anazungumza sijui nini nini, hayo ni maneno tu ambayo anazungumza kama sehemu ya kuwatia moyo wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini kwa mtu yoyote ambaye anajua mpira vizuri kweli kweli, hawezi kusema mechi ya Yanga na FAR Rabat ni mechi nyepesi kwa Yanga. Hawezi. Akisema ni mechi nyepesi atasema tu ili limtoke, afiche ile aibu ile kwamba yaani nisije nikaonekana kama mimi ni mtu labda wa Yanga, nisije nikaonekana kama naikandia timu. Kwa hiyo atasema tu ni mechi nyepesi. Lakini ni mechi ngumu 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 ngumu. Ngumu sana. Kwa Yanga wanapaswa kupambana. Wanapaswa kuhakikisha kwamba wanashinda hiyo mechi au walau wapate hata sare wasije kafungwa. Matokeo yote yanawezekana kupatikana. Matokeo ya sare yanaweza kupatikana, matokeo ya kupoteza yanaweza kupatikana, matokeo ya kushinda yanaweza kupatikana, itategemea wamejiandaa vipi. Lakini ni mechi ngumu kuliko ambavyo watu wanadhani.
Sawa sawa, ni msiba mzito kuliko ambavyo watu wengine wanauchukulia.
Wanadhani.
Sawa sawa.
One of the best team FAR Rabat.
FAR Rabat
Msimu huu imemaliza nafasi ya pili kwenye Botola Pro.
na sasa hivi anakimbiza kweli kweli,
Na sasa hivi msimu huu imekuja na moto ule ule. Msimu mwaka juzi ndio alikuwa, msimu ule mwaka juzi 2000 ndio alikuwa mabingwa wa Botola Pro. Akaja akachukua Raja. Baadaye akachukua Berkane msimu uliopita. Kwa hiyo twende mbele. Mechi ije ichezwe, alafu tuone. Yanga hii ambayo bila Pacome inazunguka zunguka tu. Yanga hebu wakati wa Ali kama anazungumza haya ambayo ameyazungumza, wakae chini na wachezaji wajadiliane vizuri kuelekea kwenye huo mchezo. Yanga na wachezaji wazuri, lakini bado hawajafundishwa vizuri. Hawajapata kocha ambaye anaunganisha vizuri. Huyu kocha
lakini Pedro.